Ladies and gentlemen, karibuni kwenye PEPATOKU na mimi mchambuzi wako FRANKMATHEW, na leo tu nikuletee vichwa mbalimbali na vya karibu karibu vya habari katika siku ya leo. Tutazungumzia mabomu yaliyorindima siku ya wanawake na vigelegele navyo vilivyorindima, huku mabomu huku wanawake, lakini tutazungumzia bundi aliyetua CCM. Yes, tutazungumzia pia machela ya mti iliyomfikisha mtu hospitali. Je, ilikuwaje? Mshahara wa Messi, je, amenipunguzia mimi kidogo au imekuwaje? Mshahara wa Lionel Messi. Tutazungumzia airport ya Sumbawanga baada ya kujengwa, je, ipo au haipo? Maana Sumbawanga kuna vitu vingi sana pale. Tutazungumzia pia mawazo ya Ibenge, kocha wa Azam, anawaza nini, timu ama ice cream? Moja kwa moja twende na hii ni PEPATOKU. Gazeti la Nipashe ndio tunaenda kuanza nalo katika siku ya leo, siku ya wanawake. Wanawake na maendeleo, mfanye kazi, msonge mbele. Habari kuu, mabomu ya rindima ni katika mvutano kati ya polisi na wanawake wa Chadema. Wengine wakamatwa na kurejeshwa walikotoka. Lakini pia Rais Samia mheshimiwa atuma salamu maalum, wadau wasema wanawake wamepiga hatua kuelimu kiuchumi, lakini siasa bado ni mtihani, na huo mtihani pia ningeomba pia wakisha ufanya usahihishwe. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana, na wanawake mmetuzidi vitu vingi jamani. Sherehe zote ni za kwenu, siku ya wanawake bado mtoka hapo, mna siku ya kina mama, mna siku ya kupika, mna siku sijui ya vijora, mna siku sijui ya kufunja vikoba. Siku zote mmechukua nyinyi, hadi siku ya wanaume inasherekewa na nyie. Yani siku ya wanaume sisi ndo tunawapa nyie zawadi kwamba hey, baby, hukujua kwamba ni siku ya wanaume, where is my gift? Na jana ya siku ya wanawake tulifanya kazi ya kuwapa nyinyi zawadi. Ya, tutafanya je vigeregere kwenu, mnatukamua haswa. Nyie ndo reason sisi tunapambana. Ukiombwa na nilio hapo na jana nyie mlivyo wengi, unakuta wengine naomba hela ya kodi, unaomba hela ya kodi kwa wanaume 10. Hiyo ni siku ya wanawake, na hongereni sana. Hey, nanilio, Happy Women's Day. Yeah, kuna mwingine mpenzi wangu nikamwambia Happy Women's Day, akaniambia same to you, kwamba mimi ni women. Habari ya pili katika gazeti la Nipashe, virutubisho vyazua balaa ziwa Victoria. Virutubisho vile, kuna wale wakulima wanalima pembeni pembeni mwa ziwa Victoria na nini, virutubisho vinashuka ziwani vinazalisha magugu. Samaki wamelalamika. Ile samaki kweli. Samaki itakuwa wamelalamika navyoanza kwamba virutubisho vimetuzidishia magugu, maji yamezidi huko kwenye ziwa, sisi tunashindwa sehemu ya kukaa na kutoka na kupunga hewa. Walijuaje kwamba ni samaki wanazungumzia hayo lugha? Virutubisho vinashuka ziwani. Hilo ni gazeti la Nipashe. Nigeukie sasa katika gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru, habari ya kwanza, Dr. Mwigulu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aagiza polisi kuwanasa walioiba bilioni 1.5. Na nikurahisishie tu Mheshimiwa Waziri Mkuu namna ya kuwanasa, sababu hawezi kuweka hizi hela benki. Sasa polisi waangalie mtu yote ambaye anapita na maviroba ameshika hivi shwa shwa shwa, anakimbia nayo kwenda kona za mtaa, ujue huyu ameshika kati ya hizi bilioni 1.5, au ameshika ile moja au ile pointi tano au ile pointi yenyewe. Kwa sababu kuna mwingine ameshika ile nyingi, kuna mwingine ameshika ya kutolea japo hamna sehemu ameiweka. Itakuwa ni njia rahisi ya kuwashika walioiba bilioni 1.5. Habari nyingine katika gazeti la Uhuru, magunia 53 ya mahindi yawaweka matatani wajumbe kamati ya shule. Kamati ya shule. Walijifanya wamechukua magunia 53, twende tukapime kwa sisi ni wakemia, kumbe ni wanakamati tu. Ili tuwarudishe wanafunzi, wakirudishia haya magunia tunaweza kuyageuza kuwa mchele. Kumbe mnataka myapige. Sasa ili najua kule nyumba za vijijini za nyasi, ili mwashike hao wananilio, mnachukua maji mnanyunyizia kwenye nyumba zao. Baada ya wiki mahindi yameota kwenye nyumba. Wengine si wanayafukiaga hivi. Wanafukia mahindi wanakamati ya shule. Na shida ya shule za vijijini ni kwamba nanilio mahindi yanakusanywaga ile siku ya gradu, mahafali yanaitwa ya shuleni kule vijijini. Nyie ndo mnapiga makande. Alafu wageni kutoka Dar ambao wamekuja kuchukua watoto wao ndo wanakula wali maharage. Inauma. Hilo ni gazeti la Uhuru na hii ni PEPATOKU. Twende sasa katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nisome habari hii kwa bashasha.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila amesema acheni kutumia fedha za mikopo kusherehekea birthday. Happy birthday to you, kwenkwe. Happy birthday to you, kwenkwe. Happy pink, kwenkwe, kwenkwe. Happy pink, kwenkwe. Shwa, kumbe umetumia na mkopo kuleta likeki pale, afu unategemea watu wakutunze, afu wakutunzi, wanakutunza 3,000. Umekopa milioni kwa ajili ya birthday, unaenda unatunzwa 3,000, na hiyo 3,000 ni mtu ulimpa ili waanzishe kutunza wafuate wengine, hawafuati, wanakula keki, wanakula na mazaga, alafu wanasema shwa, umekopa hadi makeup, wenye makeup anang'oa sura. Ila birthday eti kwamba ulienda kwa wengine na ya kwako unategemea wakulipe, subutu. Habari nyingine, baba omba msaada kupata mtoto wake aliyeibiwa. Hongera sana baba. Kuna wazee wengine hawaombi msaada, wanaomba upotee ulivyo mtukutu mtoto wewe. Bora huyu baba anaomba msaada ukusaidia mtoto wako aliyepotea, lakini kuna wengine haonekani mtoto wako leo baba fulani. Bora kae huko huko tumemchoka. Ujue wewe kuna issue hapo ya kurekebisha. Na wengine baba zao hata simu ikipigwa, sisi ni watekaji tunataka 300,000, ambia kaeni naye na watuma na wengine waje huko. Ila watekaji wanataka 300,000, baba anatuma familia nzima, kaeni nao mnataka na wengine nikizaa. Shwa. Safi. Mheshimiwa Mwigulu tunaona hapa katika habari picha akikagua uwanja wa ndege, kiwanja cha ndege cha Sumbawanga mkoani Rukwa. Mheshimiwa Mwigulu na Sumbawanga imesifika kwa vingi. Tukiona uwanja huu umejaa, tuwaombe wale wazee wa jiji pia tusaidie kukagua, kuongeza usafiri wa anga ili ya Tanzania tunajua inajaza watu na wao pia wasapoti na miradi yao fulani. Habari katika gazeti la Mwananchi. Bundi alivyotua CCM Moshi. Unajua ukiona hao wanyama katika hizi sehemu unajua kuna issue imetokea. Sasa bundi atua kwenye chama ilikuwaje? Ni katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa 20. Je, bundi aliongea au alisemezana? Kwa nini hajatua nani kunguru au hajatua njiwa? Ametua bundi. Na alitoa lugha gani baada ya kutua huyu bundi? Je, alitua kutoka kwenye uwanja wa ndege au nini? Simulizi aliyebebwa kwenye machela kwenda kujifungua. Hii kitu inaumiza. Je, wananchi, mnaona serikali chukue hatua ama isichukue hatua au ifanyeje? Kwa sababu gani? Mdada wa watu alitaka ajifungue, wanakijiji wakachukua mamiti wakatengeneza machela loko, kambeba huyu msube msube mzobe mzobe mpaka hospitali kilomita 15. Can you imagine? Muda mwingine hata serikali kuna watu ambao wamebeba watu wanaweza kafata kwenye riadha kutuwakilisha kwenye Olympic, tunawaacha. Kliniki ziongezwe huko jamani, eh? Watu kama hawa ni vitu vingine vinasikitisha na vinaumiza, na kama Pepa Toku tuombe serikali kwenye upande wa sehemu kama hizi ambazo mmesikia hizo habari sio za kuzisherehekea. Pelekeni sasa huko makliniki manini mananiliu mahuduma ya afya huko kwa ajili ya hawa mama wajawazito waweze kujifungua kwa salama. Barabara pia nazo ziboreshwe. So mdresha unawapita watu wanateleza, utafikiri wapo kwenye mabarafu ya Antarctica kwenye mashindano. Habari nyingine mwisho kabisa katika gazeti la Mwananchi, lihepa nyama mkemia anayesuka wanasayansi Pugu Sekondari. Hongera sana kusuka wanasayansi, na tunajua kabisa exactly nini kinatokeaga pale ambapo mtu amefeli mitihani ya practical. Sio kama anachanganya sijui nini apate starch sijui inatokea rangi gani. Kuna wengine wale inatopewaga mitihani ya practical kuchana chura, chura na kufa una meza unapewa mimi chura yangu aliruka ruka, kumbe umemmeza ili ufaulu mtihani. We. Na muda mwingine unakariri mradi utokee, kwa unaanza unaandika majibu alafu unaanza kutafuta njia. Tunaijua hiyo. Tuende katika habari za michezo na burudani kukamilisha Pepa Talk usiku ya leo. Hiki chuma kinatua hapo vipi? Wewe wana Simba tunaandikiwaga hivyo afu unashangaa mchezaji haje anaenda kututisha huko aje. Habari nyingine, Ibenge aiwaza Yanga, kocha wa Azam. Ni mshauri tuache kuiwaza Yanga. Yanga imetoka kukandika mtu goli 7. Yanga iogopi polisi, imefunga polisi goli 7. Si kwa nini watu wengine wakuta mtu anaogopa polisi? Mbona Yanga wamewafunga polisi goli 7? Na Ibenge pia tukushauri, achana kuwaza mambo ya ice cream. Iwaze hiyo Yanga, iwaze vizuri maana lolote linaweza kutokea. Hakuna namna. Huu ni issue ya mshahara wa Messi. Kisa mshahara wa Messi, Inter Miami ya saka wadhamini. Yaani unafanikiwa kiasi kwamba timu yako unayochezea inatetemeka.
Kusaka mshahara wako. Da yajipanga AFCON 2027. Ninaomba katika kujipanga uangalie watu wanaokabaga watu wale. Sasa hivi sasa watakuja watu ambao hawajui hata Kiswahili. Sasa mtu anakaba kibubu. Foni foni foni. Foni. Unatakiwa ujifunze lugha. Habari ya mwisho, Simba SC kusaka pointi 9 ugenini. Inaondoka leo kwenda kuzivaa Singida Black Star. Subutu patamu. TRA sasa TRA simgenda hata hapa da. Kumbe ni uwanjani. Nilijua TRA makao makuu. Pamba Jiji. Pamba Jiji hao watakuwa wamenyuka pamba zao pale Mwanza. Wamesema kikosi kipo imara, si tutaona. Hii ni PEPATOKU, ulikuwa na mimi mchambuzi wako FRANKMATHEW. Tuonane kesho asubuhi na mapema sana na PEPATOKU inakuja na habari moto moto kwa njia ya ucheshi. Tuachie comment hapo chini. Je, unaonaje habari hizi zimekufikia ama hazijakufikia? Je, tufanye nini ili kukufanya ufurahi zaidi? PEPATOKU.